Kuna watu wanajua dua ya kuingia chooni kweli? Kuna watu wanajua ya kutoka. Na je, tunapoingia chooni tunaingia na mguu wa kulia ama wa kushoto? Na je, tukitoka tutatoka na mguu gani? Kuna watu wanaingia msikitini na mguu wa kushoto, wanatoka na mguu wa kulia. Ni sawa? Watu wanaingia na mguu gani? Ukweli? Wazazi wamepata watoto? Eh? Mbona sauti ziko chini? Hamjakunywa chai? Eh? Ah, inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ajuaye. Tunaenda katika kitengo kingine ambacho ni hadithi, itasomwa na Imran Abdallah, Kamil Juma, Aisha Ayubu, Muhammad Abdallah. Ni hadithi watu watatu: Kamil Abdallah, Imran Abdallah, Kamil Juma na Aisha Ayubu. Mtoto Said Ayubu. Ngoja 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 ngoja. Kwani huyu Ayubu mbona yuko sana hapo Muzdalifa? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Aisha Ayub from Muzdalifa Daycare.
What about your name? Your name. Say your name.
Assalamu alaikum.
Say your name.
My name is Kamil Juma from Muzdalifa Daycare. Ready to recite for you.
Say your name. Say your name.
My name is Imran Abdallah from Muzdalifa Daycare.
Then take the mic now. Ready to recite.
Ready to recite for you. Hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wetu, rehma na amani zimshukie. Muslim akhu Muslim, Muislamu ni ndugu wa Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihfadh lisanaka, ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Amesema Mtume wetu, rehma na
Mtume wetu na amani zimshuke. Samillah, mtaje Mwenyezi Mungu. Biaminika, kula kwa mkono wa kulia. Kuli mima alika, kula kilichokuelekea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana kwa hadithi nzuri kama hii. Hii ya mwisho hii. Wajua hii ya mwisho nzuri sana. Nasema nzuri kwa sababu gani? Sahani imepakuliwa iko na nyama mwisho kule na wewe uko huku. Eh? Waitaka ile wachukua na siko kule. Unaomba ule wapi? Kile kilichoko mbele yako. Mwambie tu yule ambaye yuko karibu nawe, na mimi niganyie hicho kipande cha nyama. Si kwamba wewe ndugu ama wewe ni mama ama ni baba ama ni watoto wakimbilia tu kile chakula. Alafu akasema hifadhi lisana, hifadhi ulimi wako eh. Huu ulimi ni kitu chingine kizuri sana na kitu chingine kibovu, endapo utakitumia kwa uzuri na endapo utakitumia kwa ubovu. Nakumbuka Luqman aliambiwa alete nyama nzuri zaidi eh. Nafikiri ni Luqman, sio sasa ama nimesahau. Akaambiwa sikumbuki, lakini nimesahau kidogo. Akaleta ulimi, sio? Akaambiwa alete nyama mbaya zaidi, akaleta nini? Ulimi. Ulimi endapo utautumia katika mambo mazuri ya kuongea na watu kwa uzuri, ya kuhamasishana mambo mazuri, ya kusemezana na watu mambo mazuri, basi utakuwa umesalimika katika mambo mengi sana.
Ukimtaja Mwenyezi Mungu, ukifanya istighfar, yani mambo mingi yale ya kheri. Lakini ulimi kama huu utautumia kwenye usengenyaji, utakuwa tayari unapata madhambi. Utautumia ulimi huu kutumia kushawishi vitu vingine ambavyo havimridhishi Mungu, basi utakuwa umeutumia vibaya na ulimi huu kwako utakuwa ni mbaya. Shukrani sana kwa hadithi hizi. Ni hadithi ndogo ndogo, lakini tunafaa tujifunze kwazo kwa maneno ambayo yako ya hizi hadithi ni fupi, lakini yana umuhimu mkubwa sana. Wazazi, wanafunzi ambao mmesoma pia, simuzisome kwa sababu mmesoma, mzisome kwenye graduation, zizingatieni mtakapokuwa mnakuwa, hifadhi ndimi zenu, na kwenye kula pia vile vile muangalie vizuri. Naam, tunaenda katika kategori ya mashairi ambayo itasomwa na Muhammad Abdullah na Fatuma Hamisi. Fatuma Hamisi. Nani ambaye ndo kiongozi? Wewe, yule ama huyu? Sasa nani? Amjui? Wawili peke yake. Hawajasoma hawa hivi. Saa ngapi? Program ilivyoandikwa. Mimi naona wasoma wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Hassan.
Kama kina yeye aseme jina lake.
My name is Fatma Messi from Muzdalifa. Ready to recite for you.
Kaa karibu. Wewe.
Welcome. Muzdalifa Nabawi, asiyejua ni nani, toka bara hadi pwani.
Na nao. Ha? Microphone yapewa nani? Haipewi mtu microphone. Wanasema microphone haipewi mtu, yaimba wenyewe. Chama ni wewe, sio? Wafaa uzungumze kidogo.
Labda nitazungumza kidogo.
Ah, sawa, nitakukaribisha. Sawa.
من فوح المباخر عود يحمل راية المقصود، نرسم فرحة الموعود، نطوي ساحة الأيام ونحقق بها الأحلام، مركبنا سرى قدام حنا بنات المدينة. نعزف من أغاني الطير ونجيكم عسى بالخير، واحنا بالوصايف خير، حنا بنات المدينة. تجمعنا المحبة دوم، نسعد خاطر المهموم، نفتح قلبنا المرسوم، حنا بنات المدينة. نعشق أجمل الأوطان، ديرتنا مدى الأزمان، نحكي صادق الأشجان، حنا بنات المدينة. نطوي ساحة الأيام ونحقق بها الأحلام، مركبنا سرى قدام، حنا بنات المدينة. حنا بنات المدينة.
لا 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 لا، حنا بنات المدينة.
Wake up. Nampa nani?
Imeumbwa. Mimi katika shule hii ni msimamizi upande wa library. Kwa hivyo vijana hawa wakiwa wanataka kusoma vitabu vya library, mimi ndiye ambaye nawasimamia upande wao wa library kupitia kwa Early Child Education ambayo inasimamiwa na Aga Khan. Kwa hivyo mimi ni mmoja katika komiti wa madrasa hii ya Integrated ambayo niseme Nursery School ya Muzdalifa. Takriban sasa nina miaka 3, ingawa mimi sijitambulishi wala wasijionyeshi, lakini huwa niko bega kwa bega na madam usiku na la mchana kusaidiana. Ndio maana leo nimealikwa rasmi na munione rasmi, na mimi vile vile ni mudhir wa Madrasatur Rahman Al-Islamia iliyoko hapo San Siro. Mimi ndio mwanzishi pale na ndio ambaye mpaka sasa nimerudi kuwa mwenyewe mudhiri. Sasa takriban madrasa na miaka 13 kama sijakosea, ilikuwa Muzdalifa ilianza nasi tukafuatilia baada ya miaka kama 3 ama 4 mpaka sasa. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipofika. Lakini katika hii Nursery School ya Muzdalifa Daycare tuko na bwana chairman ambaye niko naye pia bega kwa bega, ndiye ambaye kufikiria hapa tumefika. Yeye tuna ushirikiano naye pamoja na madam na pamoja na wazazi ambao watu tuko nao. Kwa hivyo wazazi, tunashukuru kwa ushirikiano wenu upande wenu wa shule na upande wa komiti. Namkaribisha bwana chairman wangu azungumze alionayo. Kwa hivyo asanteni, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu bwana chairman.
Salama. Shikei bwana.
Unajua niko na madamu wangu amekimbia madamu.
Wankwenda?
Sijui ameenda wapi. Nao ndio hapo ana graduate. Sasa wako tu. Jana wavisha sasa manguo.
Wako wapi?
Sasa wote pamba pamba picha kwa mbele wazazi.
Kiangalia juu. Kuwapamba vipi yani?
Waelezea hapa sijui nini.
Wazazi, walimu, wanafunzi na wengine wote walioalikwa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilikuwa ingekani kabla sasa ndipo sawa na amekuja sijui ameenda wapi. Na nilikuwa na programu yake. Niko kusimama kwa watoto waje. Yuko wapi? Mbona kuenuka kwa? Hebu kama kumwambia Chifahamu nani?
Sasa. Ticha Saumu nani?
Nafikiri leo ni siku muhimu sana ya watoto.
Ticha Saumu
Kwa hivyo hususan tumekuja tuone watoto wanaendelea vipi, na alhamdulillah tumeona, lakini kuzungumza ni kawaida.
ni mwanzo, wajua mwanzo sisi wajua tumeshazoea hizi.
Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya watoto na naona wamemaliza.
Mbona tisha kumbe huko anakuja na pale sio watoto shuleni.
Kwa hivyo kulingana na mimi ni kama hii shughuli imeisha, lakini kwa vile tuko lazima tuzungumze kidogo.
Nakutaniwa
Kwanza kabisa mimi hata sijui nianze wapi, kwa sababu naona watoto wamezungumza kila kitu, lakini
Ilikuwa ni pale mimi hilo leo tunawacha watoto wenyewe hawa wadogo. Mtu akapo la mashairi zuri amelikosa kosea.
nitazungumza kwa ufupi historia ya hii shule yetu.
Ayo. Hapo wajua wewe ni mambo yako.
Kama tunavyojua, shule hii inaitwa Muzdalifa Daycare and Nursery School and Nursery Integrated School.
Wako kwamba watoto wako majeshi wanasoma kwa nini nasahau pia kuwapisha sababu mwenyewe pia
Hapa tuko na elimu zote mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia.
yamepita ndio akalala. Takwenda kuambia
Tumeambiwa na watoto hapa kuwa yatakana tushikamane na elimu zote mbili.
Wacha wamalize. Waje.
Katika shule yetu hii ilianzishwa mwaka wa 2005, 2005 ndio hii shule ilianzishwa.
Ah, sawa. Hatuende.
Watu wanne ndio walianzisha shule hii, ikiwamo almarhum Sheikh Amir Zumbe Tosha akisaidiana na Marahenzi Henzi na Bwana Hamisi na Bwana Shebani. Kuanzishwa kwa hii shule ilikuwa fikra ya hao mabwana wanne, na alhamdulillah sisi tulikuja tukaikuta tukaendeleza tu mbele. Malengo, hii shule ilikuwa na malengo, alafu tuko na vile vile walikuwa na maono. Kuna ile tunaita wito, sijui inaitwa nini ile huwa iko hapa kwenye bench, Moto, ehe.
Moto.
Moto wa shule hii ni elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni ufunguo wa maisha. Hiyo ndio moto wa shule yetu, na malengo yao hawa mabwana ilikuwa ni kuwapa watoto wetu elimu bora ya dini na ya dunia. Elimu bora, sio bora elimu. Kuna taasisi nyingi ambazo ni bora elimu, lakini hapa ni elimu bora. Katika pitapita yangu nimetembelea shule zingine ambazo nimesikia wakisema wakipata wanafunzi ambao wametoka Muzdalifa huwa ni best students. Nashangaa kuona wanafunzi ni wachache, na hii ni moja kati ya shule bora. Kwa hivyo watoto wale ndugu zenu pale nyumbani, mwambie mama zenu na baba zenu pia wawalete Muzdalifa. Sawa watoto, eh? Wazazi vile vile, nitasema sijui labda ni shughuli, lakini mara nyingi shughuli zetu huwa ni kina mama. Kwa hivyo kina mama pia nitatoa wito kwenu mara nyingine pia muhakikishe kuwa kina baba pia wanahudhuria. Mtoto akiona wazazi wote wako hapa, pia naye anajua kweli hii jambo la ilmu ni muhimu, lakini akiona wazazi hawakuja anakuwa na shaka. Ni vile vile kama katika swali, kama we huswali, mtoto wako hata ukimwamrisha kuswali ataona hapana. Kama baba mwenyewe haswali, kama mama mwenyewe haswali, hii swala labda haina umuhimu. Kwa hivyo tutie mkazo sana katika hili swala la ilmu na tuonyeshe watoto wetu kuwa ilmu ni muhimu. Kama mnavyoona sasa hivi maisha huko tunapoenda, ilmu ya chini kabisa, hata mtu ambaye ataandikwa labda kazi ya kufagia itakuwa ni awe na degree. Hivi sasa mtu anayefagia ni awe na certificate ya form 4. Lakini tuna watu wengi ambao wana degree na hawana kazi. Kwa hivyo huko tunakoelekea itakuwa ili upate ile kazi ya manispaa kufagia barabarani lazima uwe na degree yako. Kwa hivyo tuwaonyeshe watoto wetu umuhimu wa kusoma. Jambo jingine, nimekaa hapa kwa muda, nimeona kuna changamoto ambazo zinafuatilia taasisi yetu hii. Nitataja changamoto mbili tatu. Wazazi pia itakuwa ujumbe kwenu, mnapoenda muangalie changamoto hizi tutazitatua vipi. Umoja ni nguvu pande zote, Waswahili na Kiislamu pia tumehimizwa tushirikiane. Changamoto ya kwanza ambayo inakabili shule yetu ni mishahara ya walimu. Lau kama tungekuwa tunaweza pata wadhamini ambao wataweza kutulipia walimu wetu, ingekuwa hata hatuna shida, ingekuwa hata si muhimu watoto walipe fees. Nafikiri mwaona sasa hii shule za serikali watoto wanasoma bure kwa sababu serikali inalipa fees. Kwa hivyo sisi pia Mungu atujalie tupate viongozi ambao mbeleni watakuja watupiganie, iwe hii mambo ya kulipa fees ya madrasa pia sasa inaondoka. Wadhamini wanalipa walimu, watoto wanakuja wanasoma na kwenda zao. Changamoto ya pili, nafikiri mmeona watoto wengine hawana uniform, sijui ni wageni ama labda wazazi wameshindwa kununua uniform Ama wazazi hawajaamua? Ni maswali mengi sana hayo tunajiuliza na hayana majibu. Kwa hivyo wazazi, uniform ni muhimu. Njia zetu hatuombi, lakini kuna mapikipiki mengi, watoto wakitembea anaweza kuwa anavuka barabara akagongwa na pikipiki. Mungu atuhifadhi na hiyo. Lakini wakati mtoto yule amevaa uniform na iko na beji, kila mtu atajua huyu mtoto ni wa Muzdalifa. Lakini wakati wa kuwa mtoto hana uniform inakuwa ngumu sana. Saa hii shule ni nyingi sana. Hapa Muzdalifa peke yake tumezungukwa na shule takriban tatu. Kwa hivyo mtoto ameumia, hatujui ni wa Muzdalifa, hatujui ni wa Maji Safi, hatujui ni wa Timbwani. Kwa hivyo nawaomba wazazi, swala la uniform ni muhimu sana kwa usalama wa mtoto. Changamoto nyingine ambayo inatukabili, ushirikiano wa wazazi na walimu. Hii shughuli ni ndogo sana, lakini lau kama mtu ataangalia zile changamoto zime